Watu wengi sana wanaumia kutokana na maneno ya watu ambayo yanasemwa dhidi yao. Ni kweli kabisa unaishi katika jamii, kuna watu ambao watakuelewa na kuna watu ambao hawatakuelewa. Ni jambo la msingi kwamba kamwe hutaweza kuwazuia watu wasikuseme vibaya. Hata ungekuwa mzuri kiasi gani, watu watakusema vibaya. Kwa hiyo tambua kabisa kwamba sio wajibu wako kuwazuia wasikuseme, bali wajibu wako ni kuzuia wanaoyasema yasikuumize wewe, ukakosa usingizi, ukakosa amani ndani ya moyo wako. Samahani, unapokosa amani ndani ya moyo wako unakaribisha magonjwa. Unapokosa amani ndani ya moyo wako unazuia akili yako isifanye vizuri katika kuishi maisha yako na kuleta mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ufahamu njia ya kuzuia yale yanayosemwa dhidi yako yasikuumize. Kuna njia nzuri ya kisaikolojia ambayo inaweza kukusaidia ambayo inaitwa cognitive reappraisal. Njia hii ni kwamba pale ambapo unajua kwamba kuna watu wanakusema, au inawezekana kabisa ni kweli umekosea, ni kweli unastahili kusemwa kwa sababu ya makosa yako, lakini kwa sababu wewe ni mwanadamu unakosea, ujue njia ya kuzuia usiumie, kwa sababu unapoumia unajizuia wewe kwenda mbele, unajikwamisha wewe kiakili na kiroho na katika mafanikio yako vile vile. Kwa hiyo njia hii ya cognitive reappraisal ni njia ambayo imetumika kwa watu wengi sana kuwasaidia kuweza kuzuia wasiendelee kuumia, wakakosa usingizi, wakashindwa hata kula chakula. Njia hii ni kama ifuatavyo. La kwanza, tambua kwamba wanapokusema hawa watu, wao wanaona wana furaha, wanaona wanafanya lililo zuri. Lakini kwako wewe, tambua kwamba yale wanayosema hayakuhusu wewe. Yawe ni ya kweli au sio ya kweli, yale wanayosema hayakuhusu wewe. Wanaiangalia picha ambayo sio sahihi kuhusu wewe. Kwa nini nazungumza hivyo? Kuna watu ambao wamesingiziwa wakafungwa wakati kosa sio lao. Kweli au sio kweli? Ushawahi kusikia watu kama hao? Kuna watu wamesingiziwa jambo ambalo kosa sio lao mpaka wakafungwa kabisa. Sasa tambua kwamba kuna watu watakusema japokuwa hustahili kusemwa, na hata kama utakuwa unastahili kusemwa, jione kwamba kama mwanafunzi najifunza, nimekosea, ni kweli. Kubali uhalisia kwamba ulikosea. Narudia tena, itengenezee picha tofauti hali ya wewe kusemwa na watu. Maana yake nini? Kama nyuma ya picha ni blue, wewe weka njano. Kwa Kiingereza unaita reframing, badilisha frame ya picha. Usijione kwamba wewe ni mbaya mbele za Mungu, wewe sio mbaya. Haijalishi wanasema nini kuhusu. Hebu fikiria kwa mfano, mtu ambaye anakuambia wewe una ukimwi, ukaumia, mjinga ni nani? Si wewe unayeumia, kitu ambacho sio sahihi, kitu ambacho sio kweli. Mpumbavu ni nani? Ni wewe unayeumia. Kwa hiyo mtu anapokusema kwa jambo ambalo sio sahihi, sio la kweli, unatambua kwamba wanamsema mtu mwingine japokuwa wanatumia jina lako, kwa sababu wewe sio ulivyo, sivyo ulivyo. Si kama una ukimwi, sio kwamba wewe ni mbaya kama wanavyozungumza ubaya wako. Watayakuza maneno, watayabadilisha maneno ili wewe uumie, ili wewe watu wakutenge, wakuone mbaya. Lakini cha msingi katika akili yako, yanapokuja mawazo ambayo yanaumiza, hivi kwa nini unanisema vibaya? Sema moyoni mwako, wanamsema mtu mwingine, hiyo hainihusu mimi. Ya ndio wanatumia jina lako, lakini hayakuhusu wewe. La mwisho, hii ni njia ambayo itakusaidia uweze kupata usingizi na kutuliza kuleta amani yako. Hii kuna mshipa unaohusiana na fahamu zako ambao una nguvu sana katika mwili wako, unaitwa vagus nerve. Ili uweze kuutumia hii kutuliza moyo wako, fanya hili fuatalo. Vuta hewa kwa kutumia pua, alafu toa kwa kutumia pua, huku unahesabia kinyumenyume kuanzia 5, Kwa hiyo kwa mfano unaanzia 5, 4, 3, 2, 1. Kwa hiyo tayari nimeshahesabia mpaka 5 hapo. Tayari nimeshahesabia mpaka 5. Ukifanya hivyo mara 4 au mara 5, akili yako inatulia kabisa. Na hata sasa hivi ukitaka kufanya jaribio, jaribisha hilo uone ukweli ninalokuambia. Mungu akubariki. Ni Dr.Paul Nelson Mwaipopo.